Karibu kwa mfululizo wa updates kutokea Uhondo TV. Jina langu ni Emmanuel Chazi. Jeshi la magereza nchini Tanzania limetoa tahadhari kwa wananchi ambao ndugu zao bado wanatumikia vifungo magerezani kujiepusha na matapeli wanaotumia mwanya wa msamaha wa Rais Magufuli kwenda kuwaomba pesa ili wawasaidie ndugu zao kuachiwa huru. Kufuatia taarifa iliyotolewa na msemaji wa jeshi hilo Amina Kavirondo, imewataka wananchi kuacha kudanganywa na kwamba mtu anayestahili kutoa msamaha kwa wafungwa ni Rais wa Tanzania pekee. Amesema mtu yeyote atakayejitokeza na kudai ana uwezo wa kusaidia ndugu aliyefungwa gerezani kunufaikwa na msamaha huo apuuzwe kwa kuwa hana mamlaka hayo, na taarifa za tukio hilo zitolewe haraka kwenye vyombo vya sheria, imeeleza taarifa ya Amina Kavirondo. Mnamo Disemba 9, 2019, wakati wa maadhimisho ya miaka 58 ya uhuru wa Tanzania ambayo kitaifa yalifanyika mkoani Mwanza, Rais Magufuli alitoa msamaha kwa wafungwa 5533 nchi nzima. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa updates kutokea katika maeneo mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi.